Shalom mwana wa Mungu, ni siku nyingine tena ya baraka ambayo Mungu ameweza kutupa watoto wake tuweze kuingia tena hemani mwake na kutafakari juu ya habari za neno la Mungu. Ni siku ya baraka kabisa. Mungu akubariki popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu ametupa siku nyingine iliyo njema na ya baraka. Inatupasa kumshukuru majira haya, wana wa Mungu. Inatupasa kumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa dakika hizi chache. Popote pale ulipo, unaweza kupaza sauti yako tu na kumshukuru Mungu na kumwambia Bwana asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu uliye mwema, mfalme wa wafalme, Jehova Yire, Jehova Nisi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Baba, tumeuona mkono wako ukitupigania katika siku njema hii ya leo. Tumeuona mkono wako ukitutetea na kutuvusha katika neema na msaada wako. Baba, tunasema ni asante. Jehova, tunasema ni asante. Adonai, tunasema ni asante. Mungu wetu tunakushukuru. Mungu wetu tunasema ni asante. Baba, mfalme wa falme, tunasema ni asante. Jehova Nisi, kwa wema wako, kwa upendo wako, kwa fadhili zako. Baba, tunasema ni asante majira haya. Tuna kila sababu ya kukushukuru Mungu uliye mwema, Mungu mwenye nguvu na uweza. Baba, tunakushukuru majira haya. Baba, tunakuinua. Baba, tunalihimidi jina lako. Baba, tunalisifu jina lako majira haya na wakati huu. Mungu, watoto wako tunapaza sauti zetu tukisema ni asante mbele zako. Tunapaza sauti zetu tukisema ni asante mbele zako. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Baba, tunakushukuru kwa neema yako, kwa mkono wako wenye nguvu. Baba, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu uliye mwema, tunasema ni asante. Fadhili zako ni za milele, fadhili zako ni za milele, fadhili zako ni njema kila siku, kila itwapo leo. Baba, tumeuona mkono wako ukitukinga na kila aina ya hatari, ukitukinga na kila aina ya mabaya. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakuinua. Baba, kushukuru. Baba, tunakuinua na kukutukuza hata kwa ajili ya kipindi ambacho kimepita. E Bwana, tupo kutafakari habari za maneno yako. Mungu mwenye nguvu, katika madhabahu hii tukajadili juu ya habari ya Bwana ni ngao yangu. Baba, ninakushukuru. Wewe ni ngao yangu. Baba, ninakushukuru. Wewe ndiye mwinua kichwa changu. Baba, ninakushukuru. Sema ni asante kwa wema na fadhili zako. Sema ni asante kwa rehema yako. Nikisema ni asante kwa nguvu zako. Ni asante kwa mkono wako. Ninasema ni asante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukishukuru kwa kuwa wewe ni ngao kwa wale ambao tunakuamini na kukutumaini. Baba, ninakushukuru. Baba, ninasema ni asante majira haya wakati huu. Mungu uliye mwema, ninakushukuru. Unaweza mwana wa Mungu ukaendelea kuomba na maombi ya toba na rehema mahali popote pale ambapo ulimkosea Mungu, katika mawazo, katika maneno, katika matendo. Msi Bwana akurehemu. Ukisema kwamba huna dhambi unajidanganya mwenyewe, wala kweli haimo ndani yako. Lakini ukiziungama dhambi zako, Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, hata anakuondolea dhambi na kukusafisha na udhalimu wote. Mwambie Bwana tu akurehemu. Bwana ni mwingi wa rehema, anawarehemu maelfu elfu awapendao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni majira mengine na wakati mwingine Baba, tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba toba na rehema. E Jehova Nisi, tulio watoto wako Baba, tunakusihi ukapite ukaturehemu saa hii na majira haya. Baba, tunakusihi ukapite na kuturehemu majira haya na wakati huu. Mungu mwenye nguvu na uweza, tunakusihi e Bwana, upite ukaturehemu watoto wako. Turehemu tena katika neema yako, turehemu tena katika nguvu zako, turehemu tena. Tunakusihi mfalme wa falme, tunakusihi Bwana wa mabwana, pita ukaturehemu mfalme wa falme, na kila aina ya ubaya na kila aina ya mapenzi ya adui shetani. Baba, pita ukaturehemu. Jehova, pita ukaturehemu. Mwenye nguvu, pita ukaturehemu katika neema na msaada wako. Baba, pita ukaturehemu. Baba, pita ukaturehemu. Tuma wokovu wako e Bwana. Pita ukaturehemu katika nguvu na uweza wako. Pita ukaturehemu.
Baba, turehemu tena, tumekimbilia kwako, twende wapi Bwana wakati kwako kuna maneno ya uzima? Baba, turehemu. Ni saa nyingine hii tunanyenyekea, ni dakika nyingine hii tunanyenyekea mbele zako tukiomba toba na rehema. Ni wazi kabisa hatuwezi kupiga hatua ya kufanikiwa, hatuwezi tukapiga hatua ya kuinuliwa, tukapiga hatua na kusonga mbele bila ya msaada wako, bila ya neema yako. Baba, tunakusihi ukapite ukaturehemu. Rapo sakataya karabashanda rebrokado sakatura bu sakatiri ketiri bumundo shaka. Baba, pita ukaturehemu katika madhabahu hii ya Yawezekana TV. Pita uturehemu, e mfalme wa wafalme, uturehemu kutokuamini kwetu, upungufu wa imani zetu. Pita ukaturehemu katika neema yako, pita ukaturehemu, tusaidie, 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 tusaidie. Pita ukaturehemu, rehemu e Bwana, mpaka ardhi na nchi ya maeneo tuliopo e Bwana. Inaweza ikawa ni sababu ya vifungo, inaweza ikawa ni sababu ya sisi kutokusonga mbele. Baba, pita ukarehemu katika neema na nguvu zako e Bwana. Pita ukarehemu katika neema na msaada wako Jehova Nisi. Pita ukarehemu katika neema na nguvu zako e Bwana. Baba, usinyamaze, pita ukaturehemu tulio wana wako. Pita ukaturehemu Jehova, pita ukaturehemu, pita ukaturehemu, pita ukaturehemu, pita ukaturehemu katika nguvu na uweza wako. Rapopo sakatiri kurubu shaka rabrokado sakatiri kurubu shanda rapto kate sakatiri kotora bubu sakaturu bubu shaka rakotori koto sakataya katurubu sakaturubu shakatira katu ribrokado sikiti rabo sikaraba shanta ya mantai ndiribo shaka rakorubo sukurubo sakaturu kotoi katara batase kurubo sikati rekotori kurubo shakarabasi. Baba, katika rehema yako tunakuwa katika rehema yako tunaelewa, katika rehema yako tunafunguka, katika rehema yako tunapatanishwa na wewe. Tuoshe tena katika hiyo damu ya Yesu, tusafishe tuwe safi kuliko theluji. Baba, katika jina la Yesu, ombea hekima, maarifa ya kimbingu yawe juu yako katika kulisikiliza neno la Mungu katika siku njema hii ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunaiomba hekima yako ya kimbingu ishuke. Baba, ukatupe kulielewa neno lako na maandiko yako matakatifu katika siku njema hii ya leo, katika tafakari ya neno la Mungu, katika tafakari ya neno lako, ukapata kusema nasi katika lugha tutakayoweza kuielewa. Zungumza nasi e Bwana, usiwe mbali nasi. Mungu mwenye nguvu, kaachilie maarifa yako ya kimbingu, tukapate kuyaelewa maandiko yako, tukapate kulielewa neno lako, tukapate kuisikia sauti yako Baba, katika jina la Yesu. Nami mtumishi wako kanitumie kama chombo chako kwa ajili ya kujenga ufalme wako e Bwana ulimwenguni. Baba, neno lako likaeleweke na kupenya katika masikio ya watu na kuleta mabadiliko ya kimwili na kiroho. Baba, ukisaidia watoto wako katika neema na nguvu yako e Bwana, kanipake mafuta yako e Mfalme kwa ajili ya kuihubiri iliyo kweli yako duniani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu uliye mwema, ninakushukuru nikisema ni asante. Arabu sikitikarabo sakarabasanda rabrokatisa katura baba sikirubusa kataya mandarabu saka. Baba, asante kwa wema na fadhili zako. Amen. Kitabu ni kile cha Samueli wa pili sura ile ya 22 mstari ni ule wa 3. Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 mstari ule wa 3. Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 22 dirisha la 3. Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 22 dirisha la 3. Maandiko matakatifu yanasema hivi: Mungu wa mwamba wangu nitamwamini yeye, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, Mnara wangu na kimbilio yangu, Mwokozi wangu waniokoa na jeuri. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Haya ni maneno ya Daudi anayoimba na kumtukuza Mungu. Ukisoma sura ya Samueli wa pili, ukipita ukaichanganua yote, utaona namna hapo juu Daudi akizungumza na kusema wazi ya kwamba ni Bwana ndiye aliyemwokoa mikononi mwa Sauli. Haikuwa kazi nyepesi kwa Daudi kuokoka mikononi mwa Sauli, kwa sababu Sauli alikuwa na kila aina ya uwezo wa kumkabili na kumdhibiti Daudi. Sauli alikuwa na nguvu ya kijeshi kuliko Daudi. Sauli alikuwa na mamlaka kuliko Daudi. Fikiri leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe na vita na wewe raia na mwananchi wa kawaida, usiye na hili, usiye na lile, usiye na jeshi kama yeye, usiye na mamlaka kama yeye, usiye na nguvu ya kuheshimika na kujulikana kama yeye, uwe na vita naye, akutafute mfalme huyu kwa lengo la kukuangamiza, au akutafute rais kwa lengo la kukuangamiza. Ni wazi kabisa kuna dalili zote na viashiria vyote ya kwamba hiyo vita huwezi shinda. Daudi anatafutwa na Sauli mwenye nguvu ya mamlaka, mwenye nafasi katika serikali, mwenye nafasi katika nchi, anawindwa naye, anatafutwa naye ili aweze kuangamizwa. Mwana wa Mungu, unaweza ukaona ukasema hatujui tunapokwenda. Hii ni sehemu ya pili ya lile somo linalosema Bwana ni ngao yangu. Nami niko hapa kukwambia moja ya kitu ambacho unatakiwa kuomba ni kuhakikisha ya kwamba Mungu anakuwa ngao yako. Katika somo la kwanza nilizungumza na kueleza wazi ya kwamba ngao iko na inatumiwa na askari vitani ili kumkinga na mshale wa adui. Ngao inamkinga askari na dhara kutoka kwa adui. Ni sawasawa na mtu ambaye amevaa zile bulletproof. Wakati unapiga risasi, risasi haiingii, hata kama inamkuta ile risasi inaishia kwenye bulletproof, haidhuru mwili wa askari, haidhuru mwili wa askari. Sasa katika ngao ndio bulletproof. Katika vita, wakati una ngao, ni kwamba madhara yote yanayokuja kutokana na adui, madhara yote yanayoachiliwa na adui kwako, tuo lake linakuwa ni katika ngao, ili wewe uwe salama. Huwezi kuwa salama kama shambulio la adui litakufikia na kukupata moja kwa moja.
Dhara la silaha ya adui likikupata, maanake ni kwamba umekufa katika vita. Maanake ni kwamba hiyo vita umeshindwa. Maanake ni kwamba hiyo vita huwezi kushinda tena. Maanake ni kwamba kupigana katika hiyo vita huwezi, utakuwa ni dhaifu. Sasa Daudi anatafutwa na Sauli. Daudi anatafutwa na Sauli pande zote, pande zote anatafutwa ili auliwe. Lakini Daudi anatuhakikishia ya kwamba hakuwa peke yake. Anatuhakikishia asingeweza kujilinda kutoka kwenye mikono ya Sauli, hata akiwa yuko pangoni. Wakati mfalme ameingia kwa lengo la kumtafuta Daudi na kumdhuru, Bwana anamkutanisha Daudi na Sauli katika pango. Sauli amelala. Daudi anaambiwa na askari wake, leo Bwana amemtia mikononi mwako mtesi wako, shughulika naye, pambana naye, pigana naye, mmalize. Leo Bwana amemtia mikononi mwako. Daudi alichogundua ni kwamba sio ujanja wake, sio nguvu zake, sio weledi wake, sio utaalamu wake umemleta Sauli mikononi mwake, bali ni kwa sababu kuna kitu kinamkinga na madhara, kuna kitu kinamkinga na shida, kuna kinga ipo inamkinga, kuna kinga ipo inazuia, eh? Kuna kinga ipo imemfanya awe salama katika mazingira ambayo asingelikuwa salama, awe salama katika mazingira ambayo maisha yake yalikuwa hatarini. Kuna kitu kimemlinda, kuna kitu kimemkinga, kuna kitu kimezuia hatari, kuna kitu kimefanya mfalme alale, kuna kitu si bure, kuna nguvu iko behind ambayo imesimama kuhakikisha ya kwamba Daudi anakuwa salama. Hiyo nguvu ni kitu gani? Ndipo anasema kabisa ya kwamba Mungu mwamba wangu, nitamwamini yeye, ngao yangu. So, unaona kuna majina mengi amemsifia Mungu, amemwita Jabali, amemwita mwamba, amemwita wokovu wake, amemwita kimbilio lake, lakini ndani yake kuna kitu, ngao yake, ngao yake. Mwana wa Mungu, popote pale ulipo, kuna adui wanakuwinda, kuna watesi wamesimama kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba wanakumaliza. Wametega kila aina ya mitego, wametega kila aina ya ubaya kuhakikisha ya kwamba wanakumaliza, kuhakikisha ya kwamba mwisho wako unafika, kuhakikisha ya kwamba huinuki, huchomoki. Kuna adui wapo wamejipanga, wamejipanga. Kuna watu ofisini wamejipanga. Ndio maana kuna mahali Daudi anasema, e Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, shike ngao na kigao, usimame unisaidie. So maana yake kuna watu wanazungumza na biashara yako, kuna watu wanazungumza na ndoa yako, kuna watu wanazungumza na elimu yako, kuna watu wanazungumza na elimu ya watoto wako, kuna watu wanazungumza na chanzo chako cha mapato, kuna watu wanazungumza na chanzo cha nguvu yako, kuna watu wanazungumza na chanzo cha amani yako, kuna watu wamesimama wanazungumza na chanzo cha afya yako. Wako wanazungumza, wanateta na biashara yako, wanateta na ndoa, wanateta na kile ulicho nacho, wanateta na sifa yako. Hawataki usifiwe, hawataki upewe sifa, hawataki kizuri kizaliwe kwako. Wanateta na wewe, wanazungumza na wewe. Daudi anasema, Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Manake kuna watu wanapigana na wewe, wakati mwingine hata hujui ya kwamba wanapigana na wewe. Sikiliza mwana wa Mungu, adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Mchawi anapokuja kukuloga, anakuloga akiwa ana full details, akiwa ana taarifa sahihi kukuhusu wewe. Mitego inayotegwa, unaweza kujiuliza, mtego umetegwa njia panda, njia panda wanapita watu wangapi? Lakini yule aliyekusudiwa atakapopita hapo njia panda, ndiye lile tego linamkamata. Kwa nini? Kwa sababu mtego una maelekezo, mtego umebeba jina, mtego umesemeshwa kwa mtu fulani, umesemeshwa kwa binti fulani, umesemeshwa kwa kijana fulani, umesemeshwa kwenye ndoa ya fulani, umesemeshwa. Kuna mtu anateta na kile ulicho nacho na anatega mitego ili akumalize, ili akuangamize. Hawezi kulogwa mtu kama jina la babako alifahamiki, jina la mamako alifahamiki. So akitaka kukuloga mtu kama hajajua jina la baba yako na mama yako, itabidi atumie jina la Adam ambaye ni baba wa wanaume wote na Eva jina la mama wa wanawake wote. Kwa hiyo kuna side akitumia ili jina na kutega mtego wake, mtego wake utakuwa unaelea hewani mpaka uje ukupate wewe uliyekusudiwa. Inakuwa inaeleelea, inachukua muda kumtafuta mtu ili network ishike kiusahihi. Ana lazima jina la baba yako litajwe, jina la mama yako litajwe. Huu mtego unakuwa ni mtego na ni kombora kweli kweli linalofika kwa usahihi. Hii ina maana gani? Ina maana ya kwamba mtu kutokea mbali hamjui mama yako, hamjui baba yako. Kwa hiyo kama ni kukuloga, atahangaika sana kupata details zako. Lakini huyu wa nyumbani mwako, je, hakujui? Yaani anamjua baba yako, anamjua mama yako, anamjua babu yako mpaka wa karne. Huyu wa nyumbani kwako anakujua, anakufahamu. Hivyo akiamua kushughulika na wewe, akiamua kuteta na vitu vyako, anateta na vitu vyako kisawasawa, Kwa sababu habahatishi, habahatishi, anateta na vitu vyako kwa ufasaha, kwa sababu anakufahamu in and out, anakujua wewe tokea unacheza makopo, anakufahamu. Kama ni kukuloga, kama ni kuzungumza na vitu vyako, anaweza kuzungumza navyo kwa ufasaha zaidi kuliko aliye mbali. Sasa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, lazima ujue kuna watu wanateta na baraka zako, wanateta na kinachokupa wewe furaha, wanateta nacho. Wako wamesimama, wako very serious, wako very serious kuliko unavyofikiri, wako very serious kuliko unavyotazama, wako very serious, yani wako very serious kabisa kuhakikisha ya kwamba unaangamia, kuhakikisha ya kwamba utobozi, kuhakikisha ya kwamba uchomoki. Wako very serious. Sasa Mungu asipokuwa ngao yako, nikwambie huwezi kuwa salama. Utaishia kusema tu mambo hayaendi, mambo yamekwama. Kuna mtu tayari kashasemesha hiyo kazi, kuna mtu tayari kashasemesha hiyo biashara. Kwa nini hiyo biashara haikulindwa na Mungu? Maandiko yanasema Bwana asipoulinda mji, aulindaye amefanya kazi bure. Kwamba Bwana asipokuwa ngao yako, ni wazi kabisa dhara la adui, mishale ya adui lazima ikufikie. Ndiyo maana unakwamakwama kwingi sana, ndiyo maana una kurudi nyuma kwingi sana, ndiyo maana una delay kwenye mambo yako, unachelewa sana, unachelewa kufika kule ambako unataka kufika, unachelewa kuwa wewe, unachelewa, unachelewa. Kuna mahali unakwama, kuna mahali utoboi, kuna mahali uvuki, kuna mahali upiti, kuna mahali upige hatua, kuna mahali hii kutokuwa na uwezo wa kupiga hatua kwenye eneo lilopo, kwenye kazi ya mikono yako, kwenye biashara yako. Ni wazi kuna mtu ameteta na hicho ambacho unacho. Ni wazi kabisa ya kwamba kuna mtu anazuia. Ni wazi kabisa ya kwamba kuna hali inazuia, kuna hali imesimama kuhakikisha kwamba utobozi, kuhakikisha kwamba huwi wewe ambaye unatakiwa kuwa. Kuna namna, kuna namna ipo, kuna namna imesetiwa katika ulimwengu wa roho. Lazima usimame upambane, lazima usimame umuombe Mungu awe ngao yako. Lengo la kuomba Mungu awe ngao yako ni kwamba kila dhara la adui halitakukuta. Kila mshale utakaokuwa ukitumwa kwako utakuwa hauna nguvu kwenye maisha yako. Kila cha adui ambacho kimeamriwa kwako kitakuwa hakina nguvu kwako. Lengo la kumfanya Mungu awe ngao yako, lengo la kumsihi Bwana awe ngao yako ni ili uwe salama, ni ili uwe salama kutoka kwenye madhara ya adui, ni ili uwe salama, ni ili uwe salama, ni ili uwe Safe, wazungu wanasema. Hutapata kuwa salama kama Mungu atakuwa sio ngao yako. Daudi yuko kwenye pango ambalo na Sauli ameingia. Yaani Sauli ameingia kwenye pango ambalo Daudi alishatangulia kuingia. Daudi ameweka kambi kwenye pango, na Sauli anayemtafuta Daudi anakuja ndani ya pango, anamtafuta mwamba, lakini amefika pale anapiga breki, analala. Mwamba yuko ndani, anayetafutwa yuko ndani. Lakini kitu ambacho kimefanya Sauli asimuone Daudi ni kwa sababu kuna ambaye ni ngao ya Daudi. Bwana ni ngao ya Daudi. Wakati ambapo Sauli amekusudia mabaya, Bwana amekusudia mema juu ya Daudi. Kwa hiyo kwa kuwa Bwana amekusudia yaliyo mema juu ya Daudi, Daudi anakuwa yuko salama. Daudi anakuwa yuko salama kwa sababu anapiganiwa na Mungu, hapiganiwi na askari wake, hapiganiwi na walinzi alio nao, kwa sababu walinzi alionao Daudi hawatoshi kupambana na jeshi la mfalme. Walinzi alionao Daudi hawakwalifai kusimama kama makomando wa kupigana na wanajeshi walio katika serikali. Hata posho ya askari wa Daudi sio posho ya askari wa Sauli. Hata kula kwa askari wa Daudi sio kula ya askari wa Sauli. Ni wazi kabisa ya kwamba ile vita aliyekuwa na uwezo wa kumshinda mwenzake alikuwa ni Sauli. Lakini kwa nini Sauli hakuweza kumtia mikononi Daudi? Ni kwa sababu kinachomlinda Daudi ni Mungu. Kinachomfanya Daudi awe salama ni Mungu. Kinachomtetea Daudi ni Mungu. Kinachomkinga Daudi na madhara ni Mungu. Kinachomkinga Daudi na mishale ya mwovu adui shetani ni Mungu. Kwa hiyo Daudi anakuwa yuko very safe kwenye mazingira ambayo ni magumu, kwenye mazingira ambayo ni very danger, anakuwa yuko salama. Kwa nini? Kwa sababu ngao ya Daudi ni Mungu. Kabla ya ngao ya mikononi, ngao inayomfanya Daudi awe salama ni Mungu. Ngao inayokufanya uwe salama ni nini? Wana wa giza kama wanatumia hirizi kama ngao yao, wana wa giza kama wanatumia tunguri ziwe ni ngao yao, kwa nini wewe ngao yako asiwe Bwana? Wana wa giza kama wanafanya ibada za miungu yao ili kujiwekea kinga, kwa nini wewe usifanye ibada kwa Mungu wako ili akuwekee kinga? Kama wana wa giza wanatafuta kinga ya kuwakinga na madhara ya watu wenye husda wabaya wao, kwa nini wewe mwana wa Mungu usiwe na kinga? Kinga yako ni Bwana aliye ngao yako. Kinga yako ni Mungu aliye ngao yako. Lazima umtumie Mungu kama ngao yako kama unataka kuwa salama kwenye mazingira magumu. Mtumie Bwana kama ngao yako kama unataka kupata mpenyo kwenye eneo ambalo hakuna mpenyo. Mtumie Bwana kama ngao yako ili uweze kushinda hila za adui shetani kwenye maisha yako. Hila ya wabaya ni nyingi, hila ya watesi ni nyingi. Bwana asiposimama kama ngao yako, utakuwa hauko salama. Nakumbuka nyakati korona inaingia, watu wengi walikufa, watu wengi walipoteza maisha, watu wengi walipoteza tumaini, lakini kuna wachache walisimama na kusema kabisa ya kwamba sisi hatutakufa na korona, sisi tunalindwa na Mungu. Na walikuwa wako salama, wanapita hawatumii sanitizer, wanapita hawatumii barakoa na wako salama. Kinachowakinga ni nini? Ni Mungu. Na wamekuwa salama. Mmoja wa watu hao tulikuwa ni sisi.
Hatusemi hivyo, ila tunazungumza na kama ushuhuda. Wengi waliumwa, lakini sisi wakati tunaambiwa tusisalimiane kwa kukamatana mikono, sisi tunasalimiana na tunasahau kabisa. Kwa nini tunasalimiana na kusahau kabisa? Kwa sababu tunajua kuna ambacho kinatulinda, kuna ambacho kinatukinga na madhara. Ni wazi kabisa kuna mtu hapa haipiti mwezi bila kuumwa, haipiti miezi miwili mitatu kabla hajaumwa. Ni wazi kabisa hii afya imechezewa, lakini kuna watu miaka na miaka inadunda, hatujui tumeumwa lini. Kinachotulinda sisi ni nini? Kinachotulinda sisi ni Bwana. Bwana ni ngao yetu, anatukinga na kila aina ya magonjwa. Sisi tuombe Bwana tulinde, Bwana tutunze, tupate kuwa salama katika mazingira ambayo wengine wanapoteza tumaini, sisi tunalo tumaini. Katika mazingira ambayo wengine wanakufa, sisi hatufi, sisi tunaishi. Katika mazingira ambayo wengine wanalia, sisi hatulii, sisi tunafurahi. Wakati wengine wanafia jangwani kwa njaa, sisi tunakula mana, tunakula kware jangwani. Wakati wengine wanateseka na jua jangwani, sisi wingu limezuia madhara ya jua kutupata. Tunatembea tukiwa safe kwa sababu ngao yetu ni Bwana. Wakati wengine wanateseka, wakati wengine giza limewazunguka katika jangwa, sisi nguzo ya moto imezunguka, inatumulikia mwanga, inatuonyesha wapi pa kukanyaga, wapi pa kupita, wapi pa kuingia, wapi pa kutokea, kwa sababu kinachotulinda sio nguvu zetu, ngao yetu ni Bwana. Wakati wengine wanaumwa na nyoka, nyoka wanawaua wenye sumu, sisi tunamtazama nyoka wa shaba, Yesu Kristo, tunapata kupona kwa sababu yeye ni ngao yetu. Yeye anatukinga na madhara, yeye anatukinga na ubaya, yeye anatukinga na mishale ya adui shetani. Mwana wa Mungu, nikuombe ukate shauri leo. Leo amua kabisa kumfanya Mungu awe ngao yako. Hakuna namna utashinda vita na watesi wako Mungu asipokuwa ngao yako. Hakuna namna, hakuna namna utafanikiwa katika ulimwengu huu kama Mungu hatakuwa ngao yako. Hakuna namna ambavyo utapenya na kupata kibali mahali ambapo unataka upate kibali kama Mungu hatakuwa ngao yako. Wanasema jina la Yesu ni ngome imara, wote waliolikimbilia walikuwa salama. Ni ngao. Wakati unakimbilia kwake, usalama ni kitu cha kwanza. Wakati unakimbilia kwa Mungu, kuwa salama ni kitu cha kwanza. Kwa nini? Anakuwazia yaliyo mema. Daudi anasema, Mungu wa mwamba wangu, nitamwamini yeye, nitamwamini yeye, nitamwamini yeye. So maana yake imani ya Daudi iko kwa Mungu. Imani yako mwana wa Mungu umeweka katika nini? Hatari ni kweli ziko mbele, magumu ni kweli yamesimama mbele, lakini je, una imani ya kwamba Mungu atakuokoa? Una imani ya kwamba Mungu atakuvusha? Ni kweli unapita leo, ni kweli unapita katika magumu, ni kweli unapita katika dhoruba, ni kweli unapita katika simanzi, ni kweli unapita katika vilio, ni kweli unapita katika hatari, ni kweli unapita katika madeni, ni kweli unapita katika mikosi na balaa, lakini imani yako iko kwa Mungu, kwa sababu ili ngao ifanye kazi vizuri, Ni lazima uiamini ngao yako ya kwamba ina uwezo wa kukukinga na dhara la adui, ina uwezo wa kukukinga na mshale wa adui. Maana yake ni nini? Kuna watu wako mahali wanasema wana Mungu lakini hawamwamini Mungu. Kuna watu wako kanisani wanasema wanamwamini Mungu, lakini ni wazi kabisa wanaomwamini ni wengi, lakini wanaomjua Mungu ni wachache. Daudi alikuwa anamjua Mungu kweli kweli, ndio maana hata anapomuona Mfilisti Goliati akimtukana Mungu, kwa sababu kaka zake wanamfahamu Mungu, hawamjui Mungu. Daudi yeye anamjua Mungu, alimuona machungani, alimuona machungani Bwana akisimama kama ngao yake. Wakati wamekuja simba na dubu, alipambana nao na akawashinda. Si kazi nyepesi kumshinda simba na dubu, kijana mdogo Daudi. Ni wazi kabisa kuna kinga ilikuwa kwa Daudi, na kinga hiyo ilikuwa ni Bwana. Bwana ndiye alikuwa ngao ya Daudi, kumkinga na madhara ya simba, kumkinga na madhara ya dubu. Maana yake asingelikuwa salama. Hakuna namna ambavyo Daudi angekuwa salama. Hakuna namna ambavyo Daudi angekuwa salama bila Mungu kumlinda, bila Mungu kumtegemeza, bila Mungu kusimama naye, bila Mungu Daudi asingekuwa salama mikononi mwa simba na dubu. Bila Mungu Daudi asingekuwa salama mikononi mwa Goliati. Si jambo rahisi kumpumbaza Goliati, si jambo la kawaida. Daudi anajua anachofanya. Goliati anaona huyu mtu anazungusha kombeo, anajua huyu mtu anacheza. Kinachocheza na fahamu ya Goliati ni ngao, ni Mungu ndiye anacheza na ufahamu wa Goliati aliye adui wa Daudi. Sikiliza, mwenye kucheza na ufahamu wa adui zako ni Mungu. Mwenye kuwapoteza maboya adui zako ni Mungu. Mungu anaposimama kama ngao yako lazima uwe salama. Mungu anaposimama kama ngao yako lazima ushinde. Mungu anaposimama kama ngao yako, hata kama adui yako ni mkubwa kiasi gani, lazima ushinde. Hilo ambalo linaonekana ni gumu kwako ni gumu kwako, kwa Mungu ni jepesi. Hilo linaloonekana limeshindikana kwako limeshindikana kwako, kwa Mungu linawezekana. Kwa Mungu linawezekana. Na hii ndio Yawezekana TV, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu, yanawezekana. Wewe mpe Bwana nafasi ya kuwa ngao kwako. Mpe Bwana nafasi ya kuwa ngao maishani mwako. Mpe Bwana nafasi ya kuwa ngao kwako. Wakati wengine wanasema Mungu ni kitu gani? Wakati wengine wanasema Mungu hafai. Wewe mpe Mungu nafasi ya kwanza. Mfanye Bwana kuwa ngao kwako. Fanya ibada. Watu wengine wanatoa sadaka kwa miungu yao ili wapate kinga. Wewe toa sadaka kwa Bwana. Wewe toa sadaka katika madhabahu ya Mungu. Toa sadaka katika Injili. Injili ya Bwana iende. Kinga yako ni Mungu. Daudi anapambana na Goliath, anajitoa sadaka kuhakikisha ya kwamba taifa lake linakuwa salama, kuhakikisha ya kwamba Mungu hatukani, Mungu hadharauliwi. Wewe uko mahali unakubalije Mungu anatukanwa? Unakubalije Mungu anadharauliwa? Unakubalije mazingira uliopo watu wanasema Mungu gani huyu? Wakati una uwezo wa kufanya jambo na Mungu akatukuzwa, watu wakitazama na kuona waseme hakika Mungu ni mwema, hakika Mungu ni mzuri, hakika Mungu ni mwema sana. Popote ulipo, hakikisha unafanya jambo kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hakikisha unatenda kitu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hakikisha, kwa sababu hilo linampa Mungu kuwa karibu na wewe. Na unapokuwa karibu na Mungu ndivyo unavyozidi kuwa mbali na adui shetani. Ndipo unazidi kuwa mbali na mtego wa adui. Unapokuwa karibu na Mungu ndipo unapozidi kuwa karibu na neema ya Bwana. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, naomba Mungu awe ngao yako. Ni maombi yangu, Mungu awe ngao yako, ili dhara lolote la adui katika maisha yako lisipate nafasi. Dhara lolote la mtesi juu yako lisipate kupenya na kukupiga na kukuharibu. Wakati adui zako wanakuja kupambana na wewe, wakute Mungu amekuzingira pande zote, wakute Bwana amekuzingira kila kona, wakute Bwana ametuma malaika wake ili wewe uwe salama. Wakati wanategemea kukumaliza, wajikute Bwana amewaingiza mikononi. Wakati wanategemea kukuingiza kwenye 18, Mungu ageuze 18 yao waingie wao. Mwamini Mungu, mtumaini Bwana, utashinda, utashinda. Unapozidi kumwamini Mungu, unazidi kutengeneza mahusiano naye, unazidi kufanya ibada naye. Ibada ikiwa kitu muhimu kwako, maombi yawe kitu muhimu kwako. Mwana wa Mungu, tuko hapa, Yawezekana Leo TV, tunawasha kiu na shauku ndani yako ya wewe kuomba, ya wewe kumtafuta Mungu. Lazima ndani yako uamue, ukusudie, udhamirie kabisa ya kwamba wewe na Mungu hamuachani, wewe na Mungu mnatembea pamoja, in and out, uwe ndani uwe nje, unatembea na Mungu. Mazingira yote, yawe ni mazingira ya kanisani, yawe ni mazingira ya barabarani, yawe ni mazingira ya ofisini, yawe ni mazingira, uhakikisha kwamba kwenye zingira ulilopo Mungu yupo. Mahali ulipo Mungu anatukuzwa, Mungu anainuliwa, Mungu anasifiwa. Bwana awe ngao yako. Bwana awe ngao yako. Bwana akiwa ngao yako, wokovu wa Mungu utauona. Hakuna adui atakayepenya. Hakuna. Mungu akikulinda, hakuna dhara la adui litakalokupata. Mungu akiwa ngao yako, utashangaa unapenya kwenye mazingira magumu na unakuwa salama. Utashangaa unapita kwenye mazingira ambayo wengine wanafia hapo. Wakati wengine wanaogopa Goliati, wewe Mungu anakupa nguvu za kuua Goliati. Wakati wengine wanaogopa simba na dubu, wewe Mungu anakupa nguvu za kumuua simba na dubu. Ni ngao, ni ngao. Mungu asimame kama ngao katika maisha yako. Ofisini kwako, ni kweli ukiondoka wengine wanaloga. Wengine wanaloga kiti, kiti kinalogwa, kiti kinalogwa. Hiki kiti lazima, kwa nini akae hapa? Anajifanya yeye ni yeye. Wanaloga. Bwana akiwa ngao yako, mpaka kiti cha ofisini kwako kinalindwa. Kwenye biashara, kwenye duka, oh, huyu anajifanya anauza, anauza sana.
Bwana akiwa ngao yako, hata uwe umefunga hilo duka, hilo duka linalindwa. Huyu anajifanya anafungua kampuni. Hata uwe haupo kwenye hiyo kampuni, Mungu anailinda hiyo kampuni. Kila mfanyakazi anayekuja kwenye kampuni anajikuta yuko under control. Kuna vitu anafanya ni mimi nimefanya. Ni kwa nini? Bwana yupo kazini. Bwana yupo akimlinda mtoto wake. Sio nasema Bwana asipolinda mji, aulindaye amefanya kazi. Asipoilinda ndoa, mama, hiyo ndoa yako Mungu asipoilinda, huna uwezo wa kuilinda. Baba, hiyo ndoa huwezi ilinda Mungu asipoilinda. Mungu asipokuwa ngao kwako ni sifuri. Mungu akiwa ngao kwako, hata mume wako anakuwa under control na Mungu. Hata mkeo anakuwa under control na Mungu. Hata mpenzi wako anakuwa under control na Mungu. Yuko chini ya uongozi. Kwa hiyo kuna vitu atafanya ambavyo yeye mwenyewe akikaa atajiuliza na kujihoji. Atasema ni mimi au nimepitiwa? Ni mimi kweli ambaye nimefanya hivi? Yuko under control. Yuko akiongozwa na Bwana. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, ruhusu Mungu awe ngao yako. Maombi yako yawe ni Bwana, naomba uwe ngao yangu. Bwana, naomba uwe ngao yangu. Unataka kufanya mambo makubwa, si Bwana awe ngao yako kwenye hayo mambo. Utakuwa very safe. Utakuwa salama sana. Utakuwa salama mno. Bwana akiwa ngao yako. Bwana akiwa ngao yako. Utakuwa salama sana. Si salama kidogo, salama sana. Bwana akiwa ngao yako. Bwana wa Mungu, nasikia upako ndani. Nasikia upako ndani. Upako wa kulindwa na Mungu. Nasikia upako ndani wa kuwa salama kila ninapoingia na kutoka. Nasikia upako huu wa kuwa salama na midomo ya wabaya, midomo ya wanaokusudia mabaya. Nasikia upako huu. Rabrokade sakati ya mandarabushaka. Achilia moyo wako, achilia moyo wako, mwana wa Mungu. Mpe Mungu nafasi ya kuwa ngao kwako. Mpe Mungu nafasi ya kuwa ngao kwako. Utapona huo ugonjwa, utatoka kwenye hayo madeni, utatoka kwenye hiyo vita, utatoka kwenye hiyo tabu, utatoka kwenye hicho kilio, utatoka katika kupoteza na utapata, utatafuta na utapata, utaomba na utajibiwa, utafanya kazi na utaona matunda ya kazi yako. Fungua moyo wako, ruhusu Bwana awe ngao yako. Utawekeza na utaona faida. Utawekeza na utaona matunda ya uwekezaji wako. Mruhusu Bwana awe ngao.
Utawashinda watesi wako kirahisi. Rabrokade sakataya mama rabobo sakaturubo shaka rebrokado sakatiri baba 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 sakataya mama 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 mama. Kama una mtu unamfahamu, mwalike kwenye maombi haya ambao tunakwenda kuomba sasa. Mwalike tu, mwalike tu, tuma hata linki ya kipindi hichi, mwalike tu, mwalike tu, mwalike tu, mwalike tu, mwalike. Ni muhimu, ni muhimu Mungu kuwa ngao yako. Unajua kuna mtu amelia, amekwama sana, ameonewa sana, ameteswa sana na adui. Mwalike kwenye maombi haya. Rabrokade sakarubu sakataya mama rabrokasata yakataya baba rabrokasiteri kataya mantaya ndarabosha karabosia Jehova Shama sharabrokadousia bataya katiri kitiri baba sakataya mama. Naona nguvu za Mungu zikipita mahali ulipo. Naona nguvu za Mungu zikileta wokovu kwako, zikileta msaada kwako. Rabrokate siabasata yakata ya mama rapopo sakata ya mana. Sema, e Bwana Yesu, ndiko mbele zako Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema mahali popote nilipokukosea, katika kuwaza kwangu, kwa ufinyu, katika kutenda kwangu, katika kunena kwangu, ninaomba unirehemu. E Bwana Yesu, nimesikia somo lako Bwana, wewe ungao yangu Bwana, wewe ungao yangu, ungao yangu Baba, ungao yangu, ungao yangu. Niko mbele zako e Bwana, nimeona kukwama kwingi, najieleza kwako Bwana. Ni kweli nimeona kuto kupiga hatua, nimeona kuto kusonga mbele, nimeona kukwama sana, nimeona Bwana, nimeona kuangamia. Baba, ninasogea mbele zako majira haya. Nilikuwa sijajua ya kwamba Bwana umeniacha, ya kwamba Bwana uko mbali nami. Leo nimejifunza katika somo lako ya kwamba wewe Bwana ni ngao yangu. Nimekuona Bwana ulivyokuwa ngao kwa Daudi, ukampa kumshinda simba na dubu, ukampa kumshinda Mfilisti Goliati, ukampa kumshinda Sauli. Baba, katika jina la Yesu, nimeona namna ambavyo Daudi amejivunia ya kwamba Bwana wewe ni ngao yake. Na mimi e Bwana ninasogea mbele zako majira haya, ninakusihi Mungu wangu, Mungu wangu, ninakusihi Baba yangu, Baba yangu, uwe ngao kwangu e Bwana. Ninaomba Jehova Shama, ninaomba Jehova Nisi, uwe ngao katika maisha yangu, uwe ngao Baba katika jina la Yesu. Ninaomba uwe ngao kwangu, ninaomba uwe ngao kwangu, uwe ngao kwangu, uwe ngao kwangu Baba, ninaomba Baba, ninakusihi uwe ngao kwangu Baba, katika jina la Yesu. Ninaomba uwe ngao kwangu, uwe ngao kwangu, uwe ngao kwangu, usiniache e Bwana. Ninaomba uwe ngao yangu, uwe ngao yangu, uwe ngao yangu, uwe ngao yangu. Wanaonizunguka ni wengi, maadui zangu, watesi wangu ni wengi, wanaotaka niharibikiwe, wanaotaka niangamie, wanaotaka nisifanikiwe, wanaotaka nisipige hatua. Baba, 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 ninaomba uwe ngao yangu. Rabroka do sakati ya kataa ya mantaa ya mandarabo shaka. Endelea kuomba mwana wa Mungu, muombe Bwana awe ngao yako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama wana wa giza wanakwenda kuomba maziniko, wanakwenda ukitegemea hirizi kama ngao zao, Baba, mimi ninakutegemea wewe, uwe ngao yangu, uwe ngao yangu, uwe ngao yangu Baba, uwe ngao yangu, uwe ngao yangu. E Bwana, ninakusihi majira haya, uwe ngao kwangu.
Baba, uwe ngao yangu, uwe ngao yangu ofisini kwangu, uwe ngao yangu kwenye karama na huduma, uwe ngao yangu kwenye ndoa, uwe ngao yangu kwenye mahusiano, uwe ngao yangu popote niingiapo na nitokapo, uwe ngao yangu. Unikinge na kila mishale ya adui, unikinge na kila madhara. Jehova, uwe ngao yangu, ninakusihi e Bwana, uwe ngao yangu Baba, Baba, katika jina la Yesu, uwe ngao yangu, mfalme wa falme, uwe ngao yangu, uwe ngao yangu Bwana, uwe ngao yangu. Ninaomba, ninaomba na kukusihi Bwana, uwe ngao yangu, uwe ngao yangu popote niwapo, popote niwapo, uwe ngao yangu, usimame kama ngao Jehova, usimame kama ngao majira haya kwa watoto wako e Bwana walio katika madhabahu ya Yawezekana TV. Usimame Baba, uwe ngao yao, uwe ngao yao, uwe ngao yao, uwe ngao yao Jehova Nisi, kwa kila mmoja mmoja e Bwana anayesikia sauti, uwe ngao yake, uwe ngao yake, uwe ngao yake Jehova, uwe ngao. Ninakusihi, ninakusihi, watoto wako wanapita katika mahali pagumu, watoto wako wanapita, wengine wamelogwa, wengine wameshindwa kupiga hatua na kusimama, wameshindwa kupiga hatua na kusonga mbele kwa sababu adui amewakwamisha. Baba, simama, uwe ngao, uwe ngao ya bora bosa katira katura bubusa ka. Tazama Bwana namna walivyolia, tazama Bwana namna walivyolia, tazama Bwana namna walivyochoka, tazama Bwana namna ambavyo adui amewakwamisha katika muda mrefu. Baba, ukapate kusimama, uwe ngao yao. Rabosa katira katura bosa katura kasha katiri kitiri mama. Baba, ukapate kusimama, uwe ngao yao, uwe ngao ya watoto wako, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao ya wana wako, uwe ngao, uwe ngao Baba, katika jina la Yesu, uwe ngao, uwe ngao Adonai, uwe ngao Jehova Nisi, uwe ngao Jehova Shama, uwe ngao Rabrokatisa katura koturi katuri kasakatira mantaya mandara busaka rabrokadi rabrokadosa katiri korobo suturubosa katira mama mama rabrokadasu korobo. Baba, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao. Ninawaleta hawa e Bwana, uwe ngao kwao, uwe ngao kwao katika maono na mipango walio nayo, uwe ngao kwao, uwe ngao kwao Baba, Baba, uwe ngao kwao, usimame uwasaidie, uwe ngao kwao e Bwana, usimame uwatetee, uwe ngao kwao, uwe ngao kwao, uwe ngao kwao. Onekana e Bwana, hata mahali ambapo madhara ya adui yamesimama, ondoa hayo madhara e Bwana, ukaweke ngao yako Baba, uwe ngao kwao, uwakinge na kila dhara, kila anayetazamia kuwashutumu watoto wako akushutumu wewe, kila anayetazamia kupambana na watoto wako asipambane nao, apambane na wewe Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uwazunguke kwa ukuta wa moto, uwazunguke pande zote watoto wako, kila mishale ya adui isipate nafasi juu yao. Rapo sakati dikotora bobo sakatora mama ribrokado sakatira kashakataya korobo saka. Baba, ukapate kusimama Mungu, ukapate kuinuliwa katika maisha ya watoto wako Baba, ukathibitike Baba, ukathibitike Baba, ukathibitike Baba, ukathibitike. Wema na fadhili zako zikaonekane Bwana, nguvu zako zikaonekane Bwana, mkono wako wa neema na rehema. Rabrokatisa katora bosa katora kateri karabo rabrokadosi yaba sata yamata. Baba, ukapate kusimama Baba, ukapate kuinuliwa Baba, ukapate kutukuzwa katika nguvu na uweza wako, katika nguvu na uweza wako, katika nguvu na uweza wako Baba, katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu, ukasimame na kuthibitika na ikajulikane upo Mungu unayepigania watoto wako, uko Mungu unayekinga watoto wako na madhara katika jina la Yesu. Baba, ninajisogeza mimi, uwe ngao kwangu, uwe ngao kwangu katika mipango na malengo niliyo nayo, uwe ngao kwangu katika Yawezekana TV, e Bwana, uwe ngao kwangu, uwe ngao kwangu, uwe ngao kwangu, uwe ngao kwangu, watu sahihi utukutanishe nao kwa ajili ya huduma hii, e Bwana. Baba, katika jina la Yesu, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao. Dhara la adui lisitupate, mishale ya adui isitupate, kusudio la adui lisitupate. Baba, usimame, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao kwetu e Bwana, uwe Ngao Jehova Nisi, uwe ngao Adonai, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao, uwe ngao Mungu mwenye nguvu, uwe ngao Mungu mwenye uweza, uwe ngao Jehova Nisi, uwe ngao Adonai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rabo sikitiri katayamantayama usaka. Kamata sadaka yako mwana wa Mungu. Unaweza ukatuma sadaka yako tu katika namba ambayo unaiona hapo. Sadaka yako unaweza ukaituma katika namba ya 06 56 87 08 33, 06 56 87 08 33. Jina litakuja William Mchome. Sadaka yako ni muhimu. Tunatazamia, tuna uhitaji mkubwa wa kuweza kuwa na studio na vifaa vya studio hatuna, na tunatamani sana tuweze kuwa na studio ili kuweza kuwafikia watu ulimwenguni kiurahisi zaidi na kufanya vipindi ambavyo vimepangika vizuri. Lakini pia tuna uhitaji wa kamera kama hivyo, ili tuweze kuonana live wakati tunafanya vipindi, tuweze kuwa tunaonana, uweze kujua sauti ya huyu anayezungumza ni nani, uweze kujua hata wahubiri mbalimbali ambao tutakuwa tukiwa nao katika vipindi na sessions mbalimbali, uweze kuona. Lakini vile vile pale ambapo tutakuwa na kazi za injili, kwa mfano kama wakati huu tupo Ruruma Singida, tumeleta injili maeneo haya na ni maeneo ya vijijini kabisa, tumeleta injili, lakini huwezi kuona kile ambacho tunafanya Ruruma kwa sababu huoni, kwa sababu tunatumia audio. Sasa inakuwa ni kama tumechelewa kwenye kuzieneza habari za injili. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tuna maono makubwa sana, maono makubwa sana ya kuweza kuwa na kamera kwa ajili ya kurusha vipindi vyetu live. Lakini Mungu akitusaidia siku za usoni, tutaweza kuwa na radio, yawezekana FM, yawezekana radio ambayo itasimama ikihubiri habari za Kristo. Kwa hiyo tuna mipango mingi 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 mingi. Mwana wa Mungu, usiache kutoa sadaka yako. Wakati unatoa sadaka yako, nao moja kwa moja itakuwa ikielekea kwenye swala la kamera. Kwa hiyo popote pale ambapo upo, umeguswa, umewiwa kutoa sadaka yako, toa tu sadaka yako katika namba ambazo unaziona hapo. Isiwe tu ni kwamba ziko tu hapo. Tuma sadaka yako kwa kadri Roho anavyokushuhudia ndani. Ni hiari, ni hiari, ni hiari. Lakini unapotuma, kazi ya Kristo inapata kusonga mbele. Wana wa Mungu, tuna kazi kubwa, tuna kazi kubwa, tuna kazi kubwa, tuna kazi kubwa bado ya kufanya. Tumejaribu kufanya tafiti na kuulizia vifaa vya kamera kama hivyo, kuulizia sound record, kuulizia mic, kuulizia vitu ambavyo vinatuwezesha kuwa hewani. Kwa kweli sio mchezo, sio mchezo. Fedha inahitajika. Na fedha tutaipata wapi? Tutaipata humu humu. Fedha tutaipata wapi? Mdhamini wa kwanza aliyeaminiwa na Mungu ni wewe. Lakini usiache kusambaza habari za Injili kwa wengine. Mkazo wetu wa kwanza ni Injili, watu wapate neno. Neno likiwafikia watu, watu wakifunguliwa, watu hawataacha kumshukuru Bwana. Ndivyo tunavyoamini hivyo, na Mungu awabariki sana. Tuombe juu ya matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, bariki matoleo ya watoto wako wakutoleayo sasa.
Katika madhabahu hii ya Yawezekana TV. Baba, ukawaongeza na kuwazidisha walipotoa. Wengine wanatoa kwa ajili ya ununuzi wa kamera. Mungu mwenye nguvu, ukapate kuonekana kwao na kuthibitika kwao, ukiachilia msaada wa kimbingu kwao, e Bwana, ukapate kusimama na kuthibitika katika neema na nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.